Leo tumefika hapa maeneo ya Buguruni ambapo tumekuja kukutana na abiria kuhusiana na yale ambayo yanaendelea, yale mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kuhusiana na madereva daladala kukatisha ruti. Yaani kama mtu anaenda sehemu fulani unakuta dereva daladala anaikatisha hii ruti na kufanya abiria kuto kufika sehemu ambayo anahitaji kwa muda ambao anaupanga au kumfanya abiria kupata usumbufu. Lakini abiria wapo wengi sana katika eneo hili na wengi wanataka kuzungumza kuhusiana na hili ambalo limetuleta hapa. Nipo pembeni na mzee wangu ambaye na yeye ni mmoja wa abiria kama unavyomuona amesimama hapa kwa kusubiri usafiri kuelekea sehemu ambayo anaelekea, na yeye atatupa maoni yake na nini ambacho anakifahamu kuhusiana na hili ambalo tunaliongelea. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba babangu, vipi hali?
Salama, habari yako?
Safi, habari yako nawe ya kazi?
Aisee, salama kabisa. Naona upo stendi hapa kwa ajili ya kupata usafiri.
Ndio.
Labda wewe unaelekea wapi?
Mimi bwana naelekea sehemu moja naita Buza. Pale Buza nikifika kuna sehemu moja naita kwa Makibonge, nashuka natafuta bajaji za kwenda Kilungule. Ndio nyumbani kwangu.
Okay. Kwa njia ya Buza inaonekana we ni mwenyeji sana. Na yes, kuna hili ambalo linaendelea kuhusiana na malalamiko mengi ya abiria kuhusiana na madereva daladala kukatisha ruti ya sehemu husika sana inapofika wakati wa jioni kama huu ambapo wengi mnakuwa mnarudi nyumbani, abiria wanakuwa wengi na dereva daladala wanakuwa wanakatisha ruti kwa sababu ya kuwahi abiria wengine ambao wanakuwa wamewaacha katika sehemu nyingine.
Sana.
Labda hili unalifahamu kwa kiasi gani?
Yaani hili kwa wastani linatuumiza sana. Ni mazoea yao, wakifika hapa wanakuambia gari haiendi. Wanashusha abiria wote, wanazunguka hivyo, wanaenda kupakia huko. Zinaweza zikaja gari hapa karibu tatu hata nne, na zote zikadai tu kwamba wao hawaendi. Unaona bwana, kwa hiyo sisi hili linatukera sana. Kwa sababu ni nini? Unakuja hapa unawahi, lakini kama hivyo unaweza ukajikuta unakaa hasa kuanzia majira ya saa 1, saa 2 mpaka saa 3. Hiyo tabia inakuwa kwao wameshazoea na wala hawana wasiwasi nayo. Kazi yao ni hiyo tu, kukatisha ruti hapa. Yaani gari za Buza hapa zinakata ruti sana hapa. Mtu yoyote ambaye anakaa Buza atakuwa ni shahidi. Gari za Buza zinakata ruti kwa kwenda mbele. Zinaweza zikaja gari hata tatu, zote zikageuzia hapa zikarudi huko. Au akashusha abiria hapa akaenda akapandisha kule. Hatujui sababu ni nini.
Okay, wanavokata ruti wanawaambiaje au wanarudishia nauli ambazo mnakuwa tayari mmeshalipa?
Sisi tunasubiria hapa, hatujui wanawaambiaje abiria zao ambao wanatoka nao huko wanakotoka. Lakini cha ajabu akifika hapa abiria wale wote wanawapiga chini. Halafu wanapakia tena, lakini sio hapa. Aidha wakapakia Ichama ama warudi walikotoka. Kwa hiyo hiki kitu kwa kweli ni kero sana kwetu, ni kero mno.
Okay, kwa hili ambalo unasimulia wewe mwenyewe lishawahi kukutokea?
Mara nyingi ni mazoea, mimi si ndo kwangu, ni mazoea yao, wamezoea, sio siri. Labda kama sio abiria anayekaa maeneo hayo ya Buza, lakini kwa magari yetu si ya Buza yanasumbua sana. Yaani ni mtindo wao wa kukata ruti.
Okay, wanavyokuwa wanakata ruti wanawaambiaje abiria?
Wanaambia tunaishia hapa.
Wewe tayari na nauli ambayo umeilipa inakuwa ni kwa ajili ya kukufikisha Buza au wanakurudishia nauli pindi wanapokata ruti?
Sasa siwezi kujua hawa ambao wanatoka huko, kwa sababu kituo changu kikubwa ni hapa. Sasa wale ambao wanatoka nao huko ndio ambao wakifika hapa wanawashusha, na wale wanakubali kushuka, sijui wanatumia mbinu gani, lakini wanawashusha, wanawapiga chini, alafu wanaondoka hapa, aidha wana cross pale, wanarudi hivi, ama ananyosha moja kwa moja. Sasa sijui kama anaenda kupakia kule mbele au vipi, lakini hiyo ndio kawaida yao. Sielewi, isipokuwa mimi nikipanda hapa nalipa nauli yangu tu ya shilingi 400 tu kama kawaida.
Okay. Baada ya kufanyiwa hivyo matukio kama hayo, wewe kwa upande wako ulichukua hatua gani? Kwa sababu kuna sheria ambazo zinaelekeza gari kuweza kumtendea haki abiria, na nauli ambazo unakuwa unalipa ni lazima ufike sehemu unayotakiwa, na pia kuna tiketi ambazo zinatolewa ambazo zinaweza kuwa dhamana ya wewe pindi ambapo tukio hilo linatokea na wewe kuchukua hatua ambazo zinaweza kustahili kwa kuenda labda jeshi la polisi.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, hilo sijawahi kulifanya kwamba niwachukulia hatua, kwa sababu kwanza mimi napandia hapa, Kwa hiyo wale ambao wanashushwa hapa nadhani wao ndio ambao wana hizo tiketi na ndio ambao wanaweza kuchukua hatua kwamba kwa nini sisi tunashushwa hapa. Lakini wenyewe wanakuwa wapole. Unajua Watanzania sisi tuna upole, alafu tuna ile nidhamu ya uoga. Kwa hiyo anakuta mtu analizika, anashuka hapo, anatafuta tena gari nyingine, anapanda, anaondoka. Unaona bwana. Lakini kiukweli hiyo hali ipo kuanzia tena hata hapa tunapoongea hapa. Unaona hapa tunapoongea hapa. Gari ile ile unaona ile. Unaiona ile gari ile unaiona? Hiyo inageuka, ni abuza hiyo, inageuka hiyo. Anashuka kule hapa kishapiga watu chini tayari. Unaona imeenda kule, haina watu. Kwa hiyo hii ni kawaida yao
Sasa unaiambia nini serikali? Na wengi wanalalamika haya mambo ya kipindi cha nyuma ya kuwepo.
sana. Vizuri sana. Serikali kama serikali iliangalia hili swala hapa kwamba watatusaidia vipi sisi, kwa sababu tunakuta tunawahi hapa, lakini usafiri unakuwa haupo, umekatwa katwa. Ni kero, kero kubwa sana.
Kwa uzoefu wako haya matukio yamekuwa ni ya muda mrefu sana?
Haya matukio naweza nikasema yana muda, yaani ugonjwa una muda, una muda tu. Kwa hiyo hatujui tamati yake ni nini, lakini ugonjwa una muda. Sio wa leo wala sio wa jana, una muda.
Ni muda mrefu kidogo.
Kitu kama hicho inaweza kachukua kama sidhani, lakini ni muda, kwa sababu mara nyingi sana ukija hapo unapata huo usumbufu.
Okay, tumalize kwa majina yako.
Mimi naitwa Chauka Yona Danga,
Mkazi wa Buza.
mkazi wa Buza au Kilungule mwisho.
Asante sana.
Haya sawa.
Okay, kama ulivyomsikia huyu ni mmoja wa abiria ambao tumewahoji hapa katika maeneo ya Buguruni, Buguruni sokoni, ambapo wametoa maoni yao na wametoa uzoefu wao kuhusiana na kile ambacho kinalalamikiwa kwa madereva daladala kukatisha ruti ambazo zimekuwa zikiwapa usumbufu sana abiria, lakini ni hasa wakati wa usiku. Na wanasema haya matukio wamekuwa wakiyapigia kelele sana na kuiomba serikali kuweza kushughulikia, hasa jeshi la polisi kuweza kushughulikia hili kwa ukaribu zaidi, ili kuweza kupunguza hadha ya abiria na waweze kupata usafiri jinsi ambavyo wanataka inavyotakiwa. Basi abiria wapo wengi sana katika eneo hili, ngoja tupate maoni ambayo yatakuwa maoni ambayo wenyewe wanaweza kuzungumziaje kuhusiana na hili tukio. Pembeni nipo na mzee wangu hapo. Mzee wangu, shikamoo.
Mambo vipi?
Shwari, ni aje?
Fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Sasa sidhani kama unaijua mada yetu kwa siku ya leo.
Nifahamu.
Yes, tunazungumzia kuhusiana na dereva daladala kukatisha ruti hasa inapofika wakati wa usiku, na hili limekuwa likipigiwa kelele na abiria wengi ambao wanakuwa wanatumia usafiri wa daladala hasa nyakati za usiku. Kwa upande wako wewe, hii hali kwako ilisha kutokea au hali hii ulisha kusikia kwa mtu yoyote na unaizungumziaje? Karibu sana, jitambulishe majina.
Hali ipo sana naisha kunitokea mara nyingi.
Jitambulishe jina.
Kwa kweli ni kero. Naitwa Godfrey. Kwa kweli ni kero sana.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Tandika.
Mkazi wa Tandika.
Naam.
Okay, tukio kama hili la ambapo madereva daladala wanakuwa wanalalamikiwa sana kukatisha ruti ambazo ni kinyume na sheria, na wenyewe wamekuwa wakifanya hivyo, abiria mmekuwa kuto kureact, yani abiria mnashushwa na mnaendelea na shughuli nyingine na mnaacha shughuli, mambo kama yanaendelea. Nyinyi kama abiria, labda hili linawatesa kwa kiasi gani?
Hili linatutesa sana. Tunashindwa kufika nyumbani kwa wakati kwa sababu unakuta mtu unakaa stendi unasubiria usafiri. Lakini kumbe gari linafika huko njiani nageuka, naendelea shughuli zingine. Kwa siku tunaganda kituoni tunasubiria magari, magari yanakuwa adimu sana. Tunashangaa kwa nini gari haziji, labda tunahisi labda ziko kwenye foleni. Lakini kumbe sio foleni, wenyewe tu wanaamua kukalisha ruti. Kwa kweli ni kero. Tunashindwa kufika nyumbani kwa wakati kwa sababu ya kero ya madereva daladala kukalisha ruti.
Kwa uzoefu wako, labda haya matukio yamekuwa ni mengi kwa kiasi gani?
Ni mengi kwa kweli, kwa kiasi kikubwa sana. Mimi ningependa vyombo husika wawachukulie hatua, wao wanaangalia na wafanye jitihada za kuweza kukatisha hii swala au kusitisha hili swala au kuwafuatilia madereva daladala ambao wanakalisha ruti ili na sisi abiria tuweze kufika nyumbani kwa wakati, kwa sababu kero kubwa ni hiyo.
Kwamba tunashindwa kufika nyumbani kwa wakati kwa sababu yao wenyewe madereva daladala ambao wanakalisha ruti.
Okay, kuna kipindi fulani abiria wanakuwa wana react. Kuna baadhi ya maeneo abiria wanakuwa ni wabishi sana, wanakuwa wanaonyesha ile reaction, labda kureact dereva akiweza kushusha labda akitaka kukatisha ruti, maabiria wanakuwa wanaungana kwa pamoja kuweza kugoma au kufanya kitendo chochote, labda hata kupiga simu polisi au kwa jeshi la usalama barabarani. Kwa upande wenu abiria ambao mnapita katika njia hiyo ambayo nyewe wewe unaishi, mmesha kufanya tukio kama hilo, labda kugoma au kuchukua hatua yoyote zaidi?
Mimi binafsi nilishawahi kugoma, lakini sikupata usaidizi. Kwa kweli abiria wenzangu wote walikaa kimya, kwa hiyo mwenyewe
Support ya wenzako.
nilikosa support ya wenzangu. Lakini nilishawahi kugoma sio mara moja wala mara mbili. Nilishawahi kugoma. Lakini
Inapotokea hivyo, kama dereva anakatisha ruti na wewe ulitakiwa ufike sehemu ambayo unahitaji, wewe unarudishiwa nauli?
mara nyingi huwa wanatufaulisha kwenye gari zingine. Na maana mtu anakalisha ruti, anamuomba mwenzake ambaye anafika mwisho, anatuchukua pale, lakini tunakuwa hatulipi tena kwa nauli ile ya mwanzo ambayo tumelipa, ile anatufaulisha. Lakini kero vile vile, kwa sababu mtu ulishapanga kufika kwa wakati fulani au kwa usafiri fulani, au la ulikuwa gari ambayo umepanda mwanzo umepata siti, lakini gari ambayo unafaulishiwa kufikisha mwisho haina siti, gari imeshajaa, unaenda kule unasimama. Kwa hiyo ni kero, mtu ulishakaa, umetoka kwenye shughuli zako, umechoka, unatamani umepata siti kama hivyo, umepumzika, mwisho wa siku mtu anafaulisha, unaenda kwenye gari ambayo haina siti. Umeona? Kwa hiyo ni kero ambayo tunaipata abiria.